Kwako Tunda. Leo ni tarehe 7 nadhani.
Yes.
Kesho ni tarehe 8.
Yeah.
Naomba uniambie.
Leo tarehe 7, kesho tarehe 8, tarehe.
Leo ni tarehe 7, kesho tarehe 8.
Yes, no.
Naomba uniambie mchezo wa kesho matokeo yako vipi?
Nashinda
Ngapi?
3.
Asante.
Nashinda.
Tumalize la mwisho kwanza.
Tunda, tumalizie la.
Sorry, dakika moja. Ali Kamwe bwana, miongoni mwa watu ambao japokuwa yuko Yanga lakini still bado na pia wewe umekuwa kwenye ushabiki pia unasimama katikati. Kila ambacho kinaendelea kusema kwamba amefungiwa miaka 2 na TFF kama moja watani na mshabiki pia wa mpira wa miguu wa Tanzania. Maoni yako yako vipi kwenye hili?
Kibinadamu nimeumia kidogo, lakini kishabiki nimefurahi sana.
Kivipi?
Yule kwa mdomo mdomo tu, afu jua yule alikuwa anapotosha sana watu wa Yanga. Kwa hiyo muda mwingine ulikuwa kama utoto mwingi. Kwa hiyo inawezekana kwamba wamemtoa pale, hata viongozi wengine wa Yanga wamefurahi.
Basi shukrani Tunda.
Kina nani viongozi viongozi tuna bana ndai kama mfano tuga.
Nashukuru bana. Hamna, yani mimi sisi kishabiki tumefurahi, lakini kikazi kibinadamu, unajua yule pale kwa kupata riziki nini, japokuwa alikuwa anatutania, lakini point kubwa alikuwa anakosa riziki sasa hivi.
Wale kwa benchi au?
Lakini sasa hivi mimi namwambia tu kipindi hiki mshahara ule ambao analipwa kule, mimi na huyu ndugu yangu nitaongea naye vizuri.
Unatamani nafasi ichukuliwe na Manara. Manara na pale moto uko pale pale. Ali Kamwe moto, Manara moto.
Manara yule anakosea sana kwenye Yanga, anaeka Simba muda wote. Kwa atakuwa anazungumzia sisi. Muda wote anasahau. Ndio ubaya wake.
Kwa bora nani katika hao?
Bora Muro, Jerry Muro. Jerry Muro.
Bora Muro. Tuna bara.
Muro ni professional. Na anaiweza hii kazi.
Tuna
Au mwingine Nuges.
nani? Nuges arudi.
Yes. Nuges akirudi pale very smart.
Itakuwa poa sana.
Yes, sana utoto ana nini, ana uweledi kwenye kazi yake. Yule ni mtu sahihi kabisa. Hawezi kuhamasisha supu wakati kesho anaenda kucheza mechi ya kimataifa na kutolewa. Hana ujinga huo.
Haiwezi kabisa.
Nuges ni mtu sahihi.
Tunashukuru sana wakati wako.
Pamoja hapo.
Kuja kuingia ndani sifanyi kitu.